Mtazamaji, tuelekee kaskazini mwa nchi. Embu sikia taarifa hii ya usumbufu mkubwa, kwa sababu wakazi wa kata ya Kilongo Samanga katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kuwaondolea kero ya muda mrefu ya nyani ambao wamekuwa kikwazo cha maendeleo na maisha yao kwa ujumla. Mwanahabari wetu Jabiri Johnson na habari hiyo.
Wakizungumza mbele ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na mbunge wa jimbo la Rombo Adolf Mkenda, wamesema nyani hao wamekuwa kero, kwani wamekuwa wakila mazao yao, pia kutishia usalama wa maisha yao.
Mheshimiwa Waziri na mbunge wa Rombo, kwa kweli hili swala la nyani wewe mwenyewe ni shahidi. Wakati unakuja katika kata ya Kilongo Samanga, eneo la kwa Penye, kuja kuomba kura, tulikueleza kwamba nyani ni wasumbufu, wametusumbua. Leo hii wamekuwa ni wengi, wako zaidi ya 2000. Hatulimi chochote katika eneo hili, ndizi hamna, tulikuwa tunalima viazi vitamu hamna, tulikuwa tunalima mihogo hamna, tulikuwa tunafanya shughuli zozote za maendeleo pale kupata kipato, lakini sasa hivi hakuna.
Kwa masikitiko makubwa, wakazi hao wametaka hatua za haraka zichukuliwe kuzuia ongezeko la nyani hao.
Kilio chetu cha nyani, watu wa Sangasa, nyani wanatusumbua kwa kweli. Tuna imani na wewe, ni waziri na ni mbunge wetu, na bado tunaendelea kukuamini. Ninakuomba baba, ninakuomba baba, tusaidie, tusaidie. Nakuomba baba.
Akijibu suala la usumbufu wa nyani hao, Mkenda amesema miaka michache iliyopita waliwasiliana na watu wa mali asili ambao walifanikiwa kuwafunga kengele. Hata hivyo, nyani hao walikuwa wakizitumia kengele hizo kujifurahisha, hivyo kuwa kero maradufu.
Serikali ina wajibu wa kulinda watu na mali zao, lakini tunaonekana kama tunalinda nyani na msitu wao kuliko watu na mali zao. Vilituma vikosi mlivyoona huku kuja kulinda na kupita pita, najua mlivyoona. Hata mimi siridhiki na kazi waliofanya.
Aidha, Mkenda amesema bado suala hilo la nyani hawajafikia kiwango cha kuwaondoa kabisa kutokana na namna wanavyozaliana kwa kasi, hivyo hatua madhubuti zitachukuliwa kudhibiti kasi hiyo.
Kama sisi serikali tunaruhusu watu wawindaji wa kimataifa kuja kuwinda simba, wanawinda hata tembo, wanawinda mbogo, nyama ambaye analindwa sana labda faru, bado tutaendelea kushikilia na tutapambana hawa nyani wapunguzwe.
Adolf Mkenda yupo katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo, kukusanya na kutatua kero za wakazi wa jimbo hilo. Nikiripoti kutoka Rombo, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Mbaya zaidi, nyani wenyewe hawana hata habari.